Zipate hizo habari kwamba amedungwa kisu na saa yako Makadara.
Unasemaje wewe?
Habari ndio hiyo, acha nirudi nikaendelea majukumu yangu.
Ebu kidogo kidogo, wewe kidogo kidogo, tafadhali kidogo. Unamaanisha nini wewe? Mbona sijakuelewa?
Kama hujanielewa, katafute mtu kama mimi ambaye atakuelewesha, ataelewa kama ndugu yako amechomwa kisu.
Mume wangu una nini?
Mke wangu, itabidi sasa kaka yangu,
Kaka yako ana nini?
itabidi twende mazishini mke wangu.
Sasa kaka yako twende mazishini, mbona sikuelewi?
Kaka yangu alidungwa kisu jana, alikufa.
Oh, kumbe kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Ah, kaka yangu ni huyo mmoja tu kabisa, yaani hata sina kaka mwingine yani.
Mwezi jana ilikuwa amekufa umbwa, leo kumekufa mtu. Enda kazike basi.
Yalipita mke wangu, itabidi twende kwa sababu najua pale nyumbani hakuna mtu mwingine, yani hakuna hivyo, kakaangu hakuoa. Sasa ni mimi tu.
Sasa mimi nimsaidie na nini kama hajaoa?
Hakuna mpishi pale nyumbani. Sasa ukibaki huku nyumbani, yani inakuwa si poa, yani twende.
Endeni mkanunue wapishi. Juzi kulikufa gongo, leo kumekufa mtu. Enda ukazike.
Twende mke wangu. Sasa Sasa ukiniacha peke yangu mimi nitaenda vipi?
Sitaenda.
Oh, atasemaje pale?
Funzo, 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 funzo.
Wewe. Mbona hatoki? We,
Habari ya asubuhi.
Salama, lakini we kidogo nkufi. Niko ndani hapa. Hakuna usalama, ni kufa. Kwa sababu wewe bwana yako anajua vizuri. Na vipi? Mume wako bado hajarudi?
Bado hajarudi tokea ile juzi.
Tuachane na hayo. Nilikuwa niko na pitepite zangu, lakini kuna na story tu ndio nataka kukwambia. Na vipi mambo ya wale watoto, bado unafuatilia?
Mi bado watoto bado naendelea kufuatilia.
Na ushawahi kuambia wazazi wako?
Ndiyo, nishawahi kuambia.
Wakasemaje?
Kiukweli hata sijapata jibu mwafaka. Maana niliwaelezea, lakini mko wao ndio hawataki watoto wasome. Anasema watoto wakisoma watakuja wampite yeye.
Mimi naondoka, lakini kirudi tena hapa mume wako atanilaumu.
Atakulaumu kwa nini mwalimu?
Kwa sababu hii Kenya yetu inatakikana watoto wasome. Nashangaa tu kile si rahisi mume wako ataka watoto wasome. Kwa nini? Tusonge mengi. Mimi naenda kaja mume wako akanikuta hapa bure ya kwa lawama na asubuhi.
Ni sawa, mimi nimekuelewa chenye umemaanisha. Alafu kitu kingine nakuambia, lakini baki si kwa siri yako.
Ah, hapa mambo ombea ombea mimi waga sina.
Huu mzee wangu kile tutakalopanga halikai sawa, maana mwenzangu ana uchawi kenye alirithi kutoka kwa babake. Chunga asije akakupoteza katika hii dunia.
Ndio maana akija anifukuza najua nikimfuta na askari.
Hawawezi wakampata hata siku moja.
Sasa akaomba kafara, si utatolewa kafara wewe. Hautafanyaje hapo? Utakuliwa nyama yaishi.
Sijui mimi.
Wewe fanya mpango utoke hapo kwa bwana wako hapo. Sasa vipi unaweza nisaidia namba zako za simu?
Mimi mwenyewe kwa sasa sina simu. Hata hiyo laini alichukua akaweka kwa simu yake, maana simu yangu alivunja.
Sasa mtu mzuri kama wako zaje simu, nitakununulia simu mimi. Mambo gani? Ah, umeshindaje bro? Kwema? Kwema huko? Vipi ndugu yangu? Ndugu yako unamzika vizuri? Mara sipa nafasi ya kuja mimi ndugu yako. Alafu
Acha nikupekee mzee.
nilikuwa nimekuja hapa.
Yamekuwa hayo tena.
Niko na kibarua pale, alafu na pesa kidogo hapa ya kibarua atakuja kupatia. Kwa hiyo machache ndugu yangu. Kwa heri. Hata nimekuja naye lakini kuliko ndugu yangu, asina ubaya na wewe mimi. Nimekuja naye lakini nitarudi naye. Kwa sababu hapana, nje inatosha sana hii. Sasa hii nitapata bodaboda huko mbele nafika kwangu. Kwa hiyo ndugu yangu. Makubwa. Alafu najua ndugu yangu siku ile nataka kwenda zangu mimi nasimamisha.
Kwani umekosa nini utoka kwa mume wangu? Mbona sijakuzoea ukiwa hali hiyo?
Amefuata nini huyu?
Si muulize mwenyewe ndio huyo.
Umefuata nini wewe?
Mume yangu ni yale yale.
Yale yale gani?
Yale yale.
Umefuata nini hapa wewe?
Nimechukua wale watoto kwa leo wakasome.
Nisubiri.
Bora nyingine miguu yangu. Nitakufa mimi. Nitakufa mimi. Vipi mamangu?
Umefuata watoto?
Mm.
Haya. Kuanzia leo nyinyi, kuanzia leo huyu ndiye baba yenu. Nendeni.
Shukeni hao.
Alafu unaondoka nao kweli? We vipi wewe?
Ah, haya kufa. Yaani
Mzee wangu, mbona umefikia huko? Mwache mzee wenyewe, mzee wangu, mwache. Mwache mzee wangu. Kwani umefanya nini huko tokako wewe?
Kwani huyu jamaa anakuja kila siku anakuja kufuata nini hapa?
Huyu mzee wenyewe ni anataka watoto wasome, lakini wewe hutaki, sijui kwa nini.
Kwani hawa watoto ni wa kwangu ama ni wa kwake?
Hata kama ni wa kwako. Lakini sheria inasema kila mtoto apate elimu. Msaada! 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 Mungu wangu, nimeisha mimi. Nimeisha mimi. Nimeisha mimi. Ah! Mume wangu, sisi naogeleka mume wangu.
Nitakuja kukuua wewe. Nendeni ndani. Ndani ndani.
Mama Charles. Mama Charles.
Abe mume wangu.
Njoo.
Hai.
Njoo, njoo huku. Hivi hao watoto wameenda wapi?
Watoto wako shambani.
Na sasa kuna chakula hapo ndani ama?
Chakula kimeisha. Sasa walikuwa wako huko shambani na waende kibaruani pia.
Sasa walikuwa kwa hiyo watakuwa sasa bado wako shambani ama watakuwa wameenda kibaruani? Maana nasikia njaa sana mimi.
Sijui mimi.
Hebu nenda waangalie huko shambani, kama hawako uje uniambie. Vipi?
Shambani sijawakuta. Labda wameenda huko kwenye kibarua chao.
Wafanya hivyo basi, maana nasikia njaa sana mimi. Jua tulipeza jana sijui saa ilikuwa saa 10.
Sasa baba ni wewe, badala utoke ukatafute, wasema watoto wamefanya vizuri.
Sasa ni watoto wangu. Ha? Baba akilea watoto wakikua nao watoto wanalea baba yao. Kwa hiyo hapa hakuna makosa.
Hata alikuwa naona labda watoto wakikua nao watabadilika. Kumbe ndo mwanzo unazidi kuwa mvivu.
Watoto wangu niliwalea mwenyewe kwa gharama zangu. Kwa hiyo wacha wanilee na wao. Kwa hiyo naumia sana kwa sababu hatukuzaa watoto wa kike, si ndio? Utateseka sana mwaka huu. Watoto wa kiume ni wa baba yao. Zawa kwako wa kike na wao wapende.
Tamam.
Marhaba wanangu, vipi?
Shika.
Marhaba. Mnatokea wapi? Mbona tangu asubuhi siwaoni?
Tulikuwa tumeenda kibaruani.
Oh, mmeenda kibaruani? Tu maana we hali ni mbaya, si mliona jana?
Ah.
Ehe, mmepata nini?
Tumeenda patiwa kibarua pale tukalimalima. Tukapata kapesa kadogo hivi.
Oh. Leteni basi hiyo pesa nipangie. Ah. Wanangu mmekuwa nyinyi. Kama sasa hivi mnaweza tafuta pesa mkaniletea. Ah, mmekuwa wanangu. Si kunya nilizaa mimi. Sawa. Sasa hata simuiti huyo mama yenu, maana huyo mama yenu naye we ni kisirani. Sawa. Tunaongeza na hii. Itakuwa ni ngapi hiyo?
Saini.
Saini. Alafu ukiongeza na hii itakuwa ni 100.
100.
Sasa hiyo 100 unaenda dukani, unaenda kuchukua kilo 1 ya unga. Lakini kilo 1 si ni 80? 80 nipatie 20.
Ah, baba, si watu watachukua hata kama ni tomato.
We. Sasa mbona unaangalia huko? Nipatie hiyo 20.
Mbaki na hiyo 80, mtanunua kilo 1 ya unga alafu nyingine naenda nikanywe pombe.
Na mboga itatoka wapi mboga?
Mboga si mama yenu atatafuta mboga za majani. Kwani hamjui kama mlilelewa na mboga gani kwani? Lete, lete, lete.
Lakini baba unazidi.
Lete hiyo 20, lete 20. Baba unazidi. Lete 20 hapa. Nende ni mnunue kilo 1 ya unga alafu mtatafuta mboga za majani huko mtakula. Kwanza hata ili kusuka ile ni jamvi hata. Wacheni mimi nikapate kamnyweso alafu nitarudi baadaye. Sawa sawa. Sasa kama hamuongei.
Bro, yaani umempa?
Sasa nilikuwa nitafanya nini mdogo wangu? Na nimemwona anataka pesa lazima. Pesa ambayo imebaki ni hii tu basi, itabidi tumuite mama basi apate hii pesa basi.
Tatizo lake yule mzee si kunywa pombe tu. Hata kunywa ni sawa, lakini tatizo lake akilewa, mama maneno yake ni machafu.
Mama. Mama eh.
Abe mwanangu.
Alio pesa. Hii pesa inatosha unga kweli?
Inatosha hiyo kilo 1.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Sawa.
Marahaba. Yaani tangia asubuhi pesa ni hii tu wanangu.
Si tumekuja lakini dadi amesema tumpatie pesa na kaenda nayo wengine.
Sasa kwa nini msinipe mimi kwanza? Si mwamjua baba yenu. Kazi ni pombe tu. Sasa ameenda kulewa huko. Na akirudi hapa anasema nataka chakula.
Sasa ilikuwa tunapita sasa akasema kaeni hapa mmepata kazi, kwa mwambie tumepata kazi. Pesa iko wapi? Ndio hii tukampatia yote.
Mngemdanganya kuwa mwatoka kwa rafiki zenu.
Basi tumejua, lakini huyu baba mwenyewe sasa ndo amekaa kazi sana. Yaani kuna shida siku hizi yani. Hata pombe wenye pombe ameenda na hana hata viatu, kwa pombe tu.
Avae viatu sivitasumbua akitembea. Haraka yake ni apate pesa aende kwa pombe tu, akalewe, ndio raha yake.
Funzo, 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 funzo. Wanasema sofunzwa na mama, funzwa na ulimwengu. Usije jutaga baadaye, mwisho utamu uchungu. Malipo ya usaliti, mwisho wa ubaya aibu. Ukishindwa tunza familia, ndoa utaiharibu. Asosikia la mkuu huvunjika guu, zingatia. Dunia na watu wenye roho za kutu, angalia. Jifunze hata kwa kuona, jifunze hata kwa kusoma, usiendekeze ujana.